Taarifa kutoka nchini Marekani inasema kwamba Urusi huenda ilihusika na kuanguka kwa ndege ya Azerbaijani, Marekani imesema. Msemaji mkuu wa Marekani John Kirby amesema kwamba Marekani imeona dalili za mapema kabisa kwamba huenda Urusi ilihusika na kudungua ndege ya shirika la ndege la Azerbaijani ambayo ilianguka tarehe 25 Disemba, siku ya Krismasi, na kusababisha vifo vya watu 38. Bwana Kirby hakufafanua zaidi, lakini aliwaambia waandishi wa habari kwamba Marekani imetoa msaada kwa uchunguzi wa ajali hiyo. Ndege hiyo inadaiwa kushambuliwa na mifumo ya ulinzi wa anga wa Urusi ilipojaribu kutua Chechnya kabla ya kuelekezwa katika bahari ya Caspian hadi Kazakhstan ambako ilianguka. Ikulu ya Urusi imekataa kabisa kutoa maoni yake, lakini mkuu wa shirika la usafiri wa anga la Urusi alisema ajali hiyo ya Chechnya ni tatizo sana kutokana na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani za Ukraini katika eneo hilo. Bwana Kirby amesema dalili ambazo Marekani imeziona zilizidi kusambazwa sana katika picha za ndege hiyo ambayo imeharibika, gazeti la Washington Post liliripoti. Na wataalamu katika masuala ya usafiri wa anga pamoja na watu wengine nchini Azerbaijan wanaamini kuwa mifumo ya GPS ya ndege hiyo iliathiriwa na msongamano wa kielektroniki na kisha kuharibiwa na vipande vya mlipuko wa makombora ya ulinzi ya anga ya Urusi. Azerbaijan haijatuhumu Urusi, lakini waziri wa uchukuzi wa nchi hiyo amesema ndege hiyo iliathiriwa nje na kuharibika ndani na nje ilipokuwa ikijaribu kutua. Wote walionusurika walisema kwamba walisikia sauti tatu za mlipuko wakati ndege hiyo ikiwa iko juu. Na Bwana Nobes alisema kwamba wachunguzi sasa watachunguza ni aina gani ya silaha ama tuseme ni aina gani ya roketi ambayo ilitumiwa. Hata hivyo, mbunge ambaye anaunga mkono serikali ya rais wa nchi hiyo aliweka wazi kabisa ndege ilidunguliwa katika eneo la Urusi angani juu ya Clovis na hatuwezi kukanusha hilo. Aliliambia shirika la habari la AFP kuwa ndege hiyo ilikuwa imeharibika na rubani aliomba kutua kwa dharura huko Clovis badala ya kuelekezwa katika viwanja vya ndege vilivyo karibu. Alisema ndege hiyo ilielekezwa katika bahari ya Caspian bila GPS. Mhudumu wa ndege Zulfa Adeni alielezea wakati ambapo ndege hiyo iliposhambuliwa na aina fulani hivi ya kombora juu ya eneo la Chechnya. Athari yake ilisababisha hofu ndani. Tulijaribu kuwatuliza ili kuondoa wasiwasi. Wakati huo kulikuwa na shambulio jingine na mkono wangu ulijeruhiwa. Marubani wa ndege hiyo Airbus 190 wanasifiwa kwa kuokoa watu 29 kati ya waliokuwa katika ndege hiyo kwa kuweza kutua sehemu ya ndege hiyo licha ya wao kuuawa katika ajali hiyo.